Ni kweli tumekuja hapa kitongoji cha Nyerere kutana na wanafamilia Bwana Saidi Abdalla Ndege, kijana mwenye umri wa miaka 27 ambayo jana kutokana na mvua hizo ambazo zilinyesha jana majira ya alasiri, basi maji yakamchukua yakamsukuma mpaka kitongoji cha Amani, ambapo jioni kabisa tukagundua kwamba kuna mwili mmoja wa kijana wa kiume amefariki. Lakini pamoja nayo walikuwa wawili, yeye na mdada mwingine. Bahati nzuri mdada katika maji kuwasukuma, nguo yake ilienda kuganda kwenye mti. Ndio baadaye Wasamaria wema watu wakajitahidi kuokoa maisha yake. Kwa hiyo nitoe rai kwamba kipindi hichi cha mvua wananchi wasijaribu kupita kwenye mitaro, wasijaribu kuchezea maji, kusema bana haya maji naweza nikayavuka. Maji hatujui spidi yake. Kwa hiyo wakiona kuna maji basi wasubiri mpaka maji yote yapungue ndio waweze kupita. Lakini pamoja na hayo ni wasihi wana Nachingwea kwamba mvua hizi wale wote ambao wanaishi mabondeni basi wajihadhari sana maeneo hayo, kwa sababu maafa ni makubwa. Kupoteza uhai wa mtu si jambo rahisi. Kwa hiyo niwape pole kwanza familia hii, wawe moyo wa subra, na Mwenyezi Mungu amjalie kauli thabiti na amsamehe madhambi yake tu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ni kweli kwamba mvua hizi hazichagui mtu mzima, hazichagui mtoto. Kwa hiyo kwa wazazi tuwe macho, tujue mtoto ametoka ameenda wapi, tufuatilie nyendo za watoto, na sio wakati tu mvua inanyesha, kipindi chochote sasa hivi kwamba mtoto akitoka basi tumfuatilie, tujue ameenda kucheza wapi. Maana watoto wana tabia ya kwenda kucheza kwenye sehemu za maji. Sasa lazima wazazi wawe wakali sasa hivi kwamba mtoto akitoka ajue ameelekea wapi. Macho yao, masikio yao, mikono yao, akili zao zote safari ziwe kwenye watoto, ili wasije kupata haya maafa ambayo yameanza kujitokezea kama jana kijana huyu Saidi.
Jina langu naitwa Abdalla Rashidi Ndeje na ni mkazi wa hapa Majengo A, kitongoji cha Nyerere, kata ya Nachingwea. Naishi hapa mimi na familia yangu. Na familia yangu, miongoni mwa familia yangu maana yake kuna Saidi Abdalla Ndeje. Huyu kijana toka mwanzo ana ugonjwa wa kuanguka anguka, lakini kwa jana maana yake alikuwa nzima tu. Mimi nimeondoka kwenda shambani, nilivyorudi nilifika nyumbani pale, nafika tu nyumbani wakaja kina mama fulani hivyo, wakaja kuniambia Saidi amezolewa na maji na kewe, kwa sababu ana mke wake. Basi mimi pale nikachanganyikiwa, nikaamua sasa kazi ya kufukuzia, hata sijaoga wala sijala, na ndio nimelala hivyo hivyo. Tukapita kufukuzia na umati wa watu, tukaenda hadi Songa Mbele huko. Na ndio huko baadhi ya watu walikokipita ndio wakamuona amenaswa kwenye gogo.
Ameacha wake wangapi na watoto wangapi?
Na mke mmoja bahati mbaya hajazaa naye,